Gwe. Yeah!
Ore mwiza,
Ore mwiza, ore mwiza Burundi, ore mwiza, ore mwiza, ore mwiza Burundi, ore mwiza. Ego. Eh. Ore mwiza, ore mwiza, ore mwiza, ore mwiza, ore mwiza Burundi, ore mwiza. Ehe. Eh. Ore mwiza, ore mwiza, ore mwiza Burundi, ore mwiza. Yeah! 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 Burundi mvyeyi nzokuyaga, Burundi mvyeyi nzokuyaga, Burundi mvyeyi nzokuyaga, ewe Burundi mvyeyi nzokuya, ore gihugu ciza nzokuya, ofese. Eh, eh. Has, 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 has. Eh! Twese, twese, twese. Eh, eh. Yeah! Eh, eh, eh. Wesa, wesa, wesa. Ekirasha. Namaya, enamaya yariho, enamaya yariho, yehe namaya. Yeah! Hey, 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 hey. Hey! Yeah! Evumera wa muvuga ngoma, evumera wa muvuga ngoma, oyo mwiza arangabira, nguyo mwiza arangabira, niyagera umuvyeyi.
Ngweza inamaanisha nini?
Uri mwiza.
Orimiza.
Uri mwiza, you're beautiful.
Njoo, njoo karibu.
Asante.
Orimiza inamaanisha nini?
Uri mwiza, it means you're beautiful.
Mtu ama kitu chochote.
Kitu chochote, lakini sahi tukisema uri mwiza Burundi, you're beautiful Burundi.
Sa. Pole, najua unavuta pumzi kidogo, lakini najua nitakuuliza maswali pole pole tu.
Ndio.
Kwanza tueleze Sangwa Amahoro ni kina nani na inamaanisha nini?
Iko sawa. Sangwa Mahoro ni kikundi ya ngoma kutoka Burundi, lakini tumekuwa hapa kuanzia mwaka wa 2002
Kama wakimbizi.
kama wakimbizi. Kama jina langu nilisikia ni Gakure.
Nipe majina yako na wenzio alafu.
Nikianzia kwangu, jina langu ni Mark Gakure. Hapa tuko na Didier Manirambona, tuko na Leon. Hapa tuko na Leon ya Kirundi, Niyonkuru.
Leon nani? Niyonkuru.
Niyonkuru, Ndagijimana Jean Claude.
Nani?
Ndagijimana Jean Claude.
Jean Claude. Jean Claude.
Ndio.
Kwa hivyo mmeingia mwaka 2002. Nyote kwa pamoja ama tofauti? Na tueleze kitu gani ambacho kikapelekea kuondoka nyumbani na kuweza kuja hapa nchini Kenya?
Oh, kitu kilitufanya kutoka nyumbani ni vita. Kwanza si 2002. Vita ilianzia in 90s. Hiyo ndio ilifanya tukatoka kwa nchi yetu tukakimbia. Lakini kwa hiyo muda wote hadi wa leo tunaweza shukuru so far tumepata hiyo amani. Watu wanaweza enda nyumbani warudi. Lakini sisi kama Sangwa Mahoro tumekuwa hapa Nairobi since 2002. And the main reason ya ngoma ya hizi ngoma ilikuwa ya kuleta wale Warundi wote wenye walikimbia pamoja.
Naam.
And that's what the drums do actually. Inaleta watu pamoja kwa amani.
Kwa amani. Naam.
Ndio.
Hebu tueleze vipi mliweza kukimbia kuja hapa na mlipata mapokezi gani mara ya kwanza? Je, mliingia tu mjini? Maanake tunafahamu kwamba kwa baadhi ya wakimbizi wengine imebidi wametorokea mipakani wakajikuta wamehamishwa mpaka katika kambi ambazo kuna kambi ya Dadaab na vile vile kambi ya Kakuma na Kalobeyei, ambayo nafahamu kwamba unajua kwamba kuna baadhi ya Warundi wako kule, Wanyarwanda wengine, pengine watu kutoka South Sudan na kadhalika.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Sisi tulifikia, kama wazazi wangu nasema walifikia Kakuma, lakini juu ya wengi wao haikuwa rahisi kwao kubaki Kakuma. So wengi walijaribu kufika mjini, kutembea kutoka huko, ndio watafute riziki.
Naam.
Juu huko unaona maisha ya kambi mnayajua.
Saa nyingine ni magumu.
Ndio ni magumu sana.
Ndio.
So unapata mzazi anaona inaweza kuwa bora nikienda kutafuta nje.
Naam. Naam.
Ndio sasa wengi wao walitoka, kama mimi vile nimewaambia nikazaliwa Kiambu. Ndio sisi wazazi wangu walikuwa Kiambu.
Wako Kiambu. Kwa sasa hivi wazazi bado kiliko, nyote mmekuja na wazazi ama kuna wengine ambao hawakuweza kuja na wazazi?
Ndio. Tujakuja si sote.
Ambapo mkiingia nchini. Naam.
Tukiingia nchini. O si sote, kuna wenye wazazi walibaki huko.
Wazazi wao walibaki.
Cause pia unaona vita ikianza huwezi sema huwezi beba kila mtu. Kila mtu kimbia na maisha yake.
Naam. Naam.
Ndio.
Naam. Unasemaje kuhusiana na mapokezi mlionao? Kwa sababu tunapoishi katika nchi kama hii lazima kuwe na utangamano wa jamii tofauti.
Ndio.
Unasemaje kuhusu mapokezi ya wananchi wa Kenya kwa ujumla kwa watu ambao ni wakimbizi kwa sababu ya namna moja au nyingine?
Naweza sema so far tunashukuru. Tumeishi na Wakenya wenzetu vizuri. Wenye wale wanajua sisi ni wakimbizi. Hawakututenga waseme eti hawa watu ni wakimbizi, wacha hata sisi tuwakimbize ama nini.
Naam.
Tulipata mapokezi mazuri. Lakini mtu hapendi na watu wote. Obvious there is some challenges.
Bila shaka.
Kuna wenye watasema watu wamekuja kutunyang'anya kazi, hawa watu wamekuja kuchukua vitu zetu ama nini, lakini si kwa hiyo imetuleta hapo.
Si kwa Naam, bila shaka.
Ndio.
Gakure, kuna wengi pengine watauliza hili jina Gakure bwana linatoka kama majina ya pale Mlima Kenya bwana.
Aha.
Gakure wako Burundi ama wako namna gani?
Gakure, hiyo jina waliita, wazazi waliangalia jina inaweza kuwa katikati. Katika juu unajua wakati wa vita wanasema wazazi wanafikiria ai hawaoni hiyo hope ya kurudi huko nyumbani.
Naam.
Wanasema basi huyu mtoto kama amezaliwa hapa, wacha tumtafutie jina, akiweza baki hapa jina hilo litamsaidia, na akirudi bado nyumbani litamsaidia bado.
Inaweza ikamsaidia. Kwa hivyo hili jina Gakure pia liko kule kwenu kwa Warundi.
Liko Gakure inamaanisha kugrow.
Linamaanisha nini kwa Warundi?
Kukua.
Ndio.
Asante sana Gakure, tutarejea kwako bila shaka. Mtazamaji, ni baadhi tu ya historia na tamthilia tu kutoka kwa ndugu zetu wakimbizi ambao ni hawa kutoka taifa la Burundi. Wamekuwa nchini kwa muda mrefu. Kama unavyofahamu, masuala ya kuwahifadhi wakimbizi hapa nchini Kenya si mageni, yamekuwepo toka mwanzo wa mwaka 1991. Kuna kambi kule Kakuma katika kaunti ya Turkana na vile vile Kalobeyei ambapo ni kambi iliyoweza kupanuliwa baada ya idadi kubwa kuongezeka, na vile vile kuna kambi iliyoko Dadaab katika kaunti ya Garissa ambayo ina kambi nne ndani ya Dadaab, iko Ifo, Ifo 2, vile vile Hagadera na Dagahaley. Hapa studioni hatuko peke yetu, kama nilivyokuarifu, tutakuwa na wageni wengine wataalam kutuarifu kuhusiana tu na maslahi ya wakimbizi wanapokuja nchini. Lakini kwa sasa hivi tumsikize msanii anafahamika kwa jina Chol Matiop Chol.
Hamjambo wanaotazama nyumbani, kwa majina
Nafikiri mic yako haijawaka ndugu yangu. Anasema iko sawa. Naam, Chol. Hebu tuambie tena.
ni Chol Matiop Chol, lakini najulikana kwa jina yangu ya usanii kama K.
Naam. Chol, ngoja njoo kidogo tu, nafikiri pengine hiyo kidogo itakutatiza. Hebu zungumza na hii.
Bas, mwanisikia?
Sasa tunakusikia vizuri.
Bas, kusema tena kwa majina ni Chol Matiop Chol. Hiyo ndio jina yangu ya nyumbani, lakini najulikana kama jina yangu ya usanii kama mshairi as a Poet K2. Kwa wengine wanaweza uliza K2 inamaanisha nini? Mi ni mkimbizi kutoka Sudan Kusini, nimekuwa kule Camp Kakuma. Nimekuwa huku zaidi ya miaka 24.
Naam.
So K2 basically inamaanisha Kakuma. I was born in Kakuma. I was born in Kakuma.
Hapo hapo tu.
I was born in Kenya in Kakuma.
Naam.
So ndio maana nikazaliwa huku.
Naam, kwa hivyo wazazi walikuja hapa, wewe ukazaliwa ukiwa hapa, wazazi wakiwa wakimbizi.
Ndio.
Tupe shairi lako alafu nitakueleza masuala mawili matatu.
Bas, asanteni. Yes, so the poem that I'm going to be performing is based on a true story. Ni kitu ambayo ilifanyika kule kambuni nikiwa mdogo. So, it's 2 hours past 6 p.m. and I'm worried. My younger sister, Achol, is not home yet. The last time she came home this late was 2 years ago when she was 16. And I remember father whipping her so hard, she'll come running to me shouting, "Brother, brother." I'll hold her so tight, wipe her tears and tell her, "Angel, don't cry. Big brother is here." So at this time, I'm worried and I start making phone calls. I call her friend Ayen. Ayen says, Achol left 2 hours ago and she took a Bible with her. I call her friend Monica. Monica says Achol left an hour ago and she looked unhappy. I don't know where I got all the other contacts, but I kept on calling. 2 hours into calling and Achol is nowhere to be found. Achol turned 18 a week ago. Oh, so she now thinks she's a big girl. She can come home whenever she likes, go wherever she wants. I swear this time round she's going to get it. Achol, big brother won't be there to wipe your tears. Achol, big brother won't be there to give you a shoulder to cry on. Achol, big brother won't be there for you. But wait, something is not right. Father had visitors today. His 61-year-old friend was here today, and they seem to have been discussing something very serious, and each and every time I overheard them speaking about 100 cows. No, it's not what I'm thinking. I'm just overthinking. But why will father do this? Has the greed of wealth become more important than the dignity of his own daughter? Has the greed of wealth become more important than the future of his own daughter? Achol is almost done with high school. Achol is getting A's in biology because she wants to go to the university and study medicine. Achol is getting A's in chemistry because she wants to be a doctor in the future. So at this time, I'm freaked out and I start looking for her. And within no time, I found Achol at a riverbank. She turns around holding a Bible in her hands, looks at me and says, "Brother, go and tell father that I had loved the family very much and had given my everything, but in return, he valued wealth over me." And before I could do anything, Achol had already thrown herself into the river and drowned. And those were her last words. And I'm left there asking myself, what kind of a wicked generation are we turning to? A generation where the girl child is seen as a source of income, a generation where we've forgotten the meaning of gender equality, a generation where we're losing future leaders because of the negativities that we're doing today.
But actions speak more louder than words. So it's high time we stop hearing testimonies about this and do something about it. Because each and every year, we're losing innocent souls, all in the name of early forced marriage. Thank you.
Asante sana. Inaitwa Achol, shairi lako
Achol, early forced marriage.
Ali Fosmari. Bila shaka tueleze kwa kifupi tu kitu gani ambacho kimekufanya uwe msanii na uwe mtunzi wa mashairi, hata kama ni mashairi ya Kiingereza au mashairi ya Kiswahili, kitu gani kimekufanya uingilie katika masuala ya ushairi?
Okay. So kuna vitu mingi. Kitu ya kwanza ni kuwa mimi kama mkimbizi, kuna wenzangu ambayo wako kule camp hawana ile sauti ya kusema tatizo ambazo wanazipitia kule. So mimi kama mkimbizi, siku ya kwanza ambayo nilifanya ushairi yangu ya kwanza, niliweza kuzungumza kuhusu tatizo ambazo watu wanapitia kule camp na ziliweza kusikika. So after that, after having that conversation, I decided let me be the voice of the voiceless for those back in the camp that don't have this.
Naam.
Yes.
Cholo, umeniambia umezaliwa hapa Kakuma, hapa nchini Kenya.
Yes. Yes.
Umezaliwa mwaka gani? Na pia kwa wengi ambao wanakutazama wanakuona uko nadhifu katika lugha ya Kiswahili na pia vile vile Kiingereza.
Ndio.
Je, ina maana kwamba mlipata masomo pale pale kambini? Maana kuna wengine wanadhana kwamba maisha ya ukimbizi saa nyingine hayampatii mkimbizi nafasi au haki za kimsingi, kwa mfano elimu, chakula na kadhalika.
Ndio. Ndio. Mi nimezaliwa kule kambuni back in the 90s, late 90s. That's where I was born after my parents fled the country back in 1992 and came into the camp. Sasa baada ya miaka chache after hiyo, mi nikazaliwa kule and nimesoma kule kidogo, tuseme like primary level, but high school niliweza kupata masomo kule Nandi County. One of my cousin brothers aliweza kunipeleka huko.
Kutafutia nafasi.
Yes.
Je, hiyo ina maana kwamba kuna urahisi kwa wakimbizi kupitia sheria ambazo zimewekwa na serikali kwamba kuna baadhi ambao wakiwa na nafasi zao wanaweza wakatoka kambini wakaweza kupata masomo au kuendeleza maisha yao?
Yes, it's not that okay.
Sema kwa Kiswahili
Si rahisi vile kutoka kule camp, cause wale ambayo walikimbia huko nyumbani ndio wakuje into the camp, kifedha hawayuko sawa, lakini kama una mwenzako ama mtu kutoka familia yenyu ambaye ana uwezo wa kukusomesha, ni rahisi utoke huko, lakini inabidi uchukue some documents ndio utoke kule.
ndio uweze kutoka.
Yes.
Naam, sasa hivi umeweza kukamilisha masomo yako na unafanya nini?
Right now mi nilimaliza nini high school, but right now bado sijaingia university, but kwa majaliwa ya Mungu labda mwaka ujao nitaweza kusoma.
Kwa kifupi tu kabla tuende mapumzikoni, tueleze historia ya wakimbizi kwa ujumla.
Ndio.
Maanake wewe umezaliwa kambini, lakini kuna wale ambao walijikuta kambini wakiwa watoto.
Yes. Yes. Yes.
Tueleze mmekuwa kwa namna gani na baadhi ya changamoto ama baadhi ya matatizo ambao mkimbizi, na hiyo ni mkimbizi wote, sio tu kutoka Sudan Kusini, kwa sababu kama ile kambi ambayo unazungumzia Kakuma ina wakimbizi aina nyingi tu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Naam.
So Kakuma ina wakimbizi wengi kama vile ulivyosema, kuna Burundi, kuna wakimbizi kutoka Congo, kutoka Somali, Ethiopia na pia sasa sisi kutoka Sudan Kusini. Tatizo ambazo zenye mi nimeshuhudia kule since mi nilisoma huko primary alafu nikakuja huku baadaye. Tatizo la kwanza ni masomo. Baada ya ile vita ambayo ilifanyika kwetu kule mwaka 2013, watu walijaa Kakuma sana, na after that war, the more watu wanajaa, the more masomo, as in hali ya kimasomo inapungua, cause access to education, the equipments, the materials si rahisi wapate sana vile.
Inakuwa vigumu pia. Naam.
So kimasomo ni tatizo kiasi kwa wale ambayo wamekuja juzi.
Naam.
Yes.
Naam. Bila shaka tutakuwa tunazungumza mengi, lakini najua bado uko hapa una shairi lingine pia. Tutazungumzia masuala mengi, tuna matumaini yako na pia matumaini ya wakimbizi wengine. Kesho ikiwa ni siku ya wakimbizi, najua theme ama hoja kuu au mada itakuwa inazungumziwa ni masuala ya hope away from home, na ni masuala ambayo nafikiri mmezungumza na mashirika mengi.
Ndio. From home.
Tutakuwa na wataalamu watakuwa wanazungumza nasi.
Kabisa.
Mtazamaji, nimekuwa naye Chol na vile vile tumekuwa na wenzetu hapa kutoka Sangwa Mahoro ambao ni ndugu zangu kutoka Burundi.
Wanaishi hapa katika hali ya ukimbizi, lakini angalau wanaendelea na maisha yao ya kawaida. Bila shaka tutakuwa tunazungumza mengi. Nataka pia baadaye tuweze kuzungumza na wataalam wanaohusiana na masuala yanayohusu wakimbizi. Pia vile vile tutakuwa na kina dada baadaye watakuwa wanajumuika nasi hapa ndani ya ukumbi. Usiondoke hapo ulipo, Sema na Citizen, makala ya ukumbi yanarejea hivi punde.